Naam, hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika. KMC dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umeweza kuchezeka hapo katika viwanja vya Chamazi, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli, lakini hatimaye kipindi cha kwanza mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini hatimaye wenyeji wa mchezo KMC waliwasoma vizuri kweli kweli wapinzani wao Tabora United, hatimaye wakaanza kuwapelekea moto wa nguvu kweli kweli, hatimaye tukaona wakaibuka na ushindi, ambapo tunaona Aweso Junior amefanya kazi kubwa sana leo na kuondoka na hat-trick. KMC wameondoka kwa ushindi wa mabao 4 kabisa ambayo wameweza kuyafunga, huku Tabora United wao wakifunga mabao 2 tu, lakini KMC mabao 4. Hatimaye wameweza kuchukua alama tatu kibabe kabisa, na walikuwa ni wenyeji wa mchezo, lakini wameondoka na alama tatu kibabe. Tunaona makosa ambayo Tabora United ambao wameyafanya, mabeki wao walikuwa wanafunguka kwelikweli, walikuwa haweki ulinzi wa kutosha katika eneo la goli, na ndio maana ikawa ni sababu kubwa ya wao kuruhusu kufungwa. Ndio maana ikawa ni njia rahisi kwa upande wa KMC kuweza kupata nafasi ya kuweza kufunga mabao mengi kabisa hayo ambayo wameweza kuyafunga, ni makosa ambayo walikuwa wanafanya. Lakini kwa upande wa KMC walikuwa wanazuia, lakini pia wakati huo huo walikuwa wanashambulia. KMC walikuwa wanafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, yani wanazuia lakini pia wanashambulia, ndio maana imekuwa ni njia kwa urahisi ya kuweza kuibuka na ushindi katika siku hii ya leo. Ndio maana Aweso Junior leo ameweza kuondoka na hat-trick kibabe kabisa kwa ushindi wa mabao hayo yote ambayo ameweza kuyafunga. Kiukweli KMC wanaendelea kujiweka katika nafasi nzuri. Mwanzo walikuwa na pointi 25 na walikuwa nafasi ya 6, lakini sasa hivi wameongeza alama 3, kwa hiyo watakuwa na pointi 25 jumlisha 3 unapata 28. Wanaendelea kuweka historia kubwa, na kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League wanaendelea kufanya vizuri, hasa kwa hiki ambacho wamekifanya katika siku hii ya leo. Na ikiwa KMC wataendelea kufanya hivyo, kuendelea kuibuka na ushindi, basi wataendelea kuwa katika nafasi nzuri, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu, lakini kwa makini basi unaibuka na ushindi. Ndio hicho ambacho KMC leo wamekifanya, ndio maana leo wameweza kuibuka na ushindi wa kibabe kabisa katika dimba la Chamazi, licha watu wengine kwamba timu zingine husema kwamba dimba hilo la Chamazi halinaga mwenyewe, lakini katika siku hii ya leo limepata wenyewe, yani KMC kwa kuibuka na ushindi huo wa kibabe kabisa wa kujichukulia alama tatu kutoka kwa wafuga nyuki Tabora United kutokea huko mkoani Tabora katika siku hii ya leo. Wewe una maoni gani? Unaiona KMC wapi kwa jinsi ambavyo imekuwa ikiibuka na ushindi hivi? Unaiona wapi KMC? Unadhani kweli KMC nao wanaweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League licha kwamba sio rahisi? Wewe unaona wapi, wanaweza au hawawezi? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti yako hapo na tutaipitia, lakini kumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media.